Zinanishinda kubeba. Makuta. Hela hizi. Hela hizi. Nitaonekana kweli hizi hela hazinifuniki. Usilie kijana. Mimi nimezungukwa na watu. Alfani Vunja Bei ananiambia Mr. Pimbi, chochote utakachokihitaji mimi nipo pamoja na wewe. Na tuna project na Alfani Vunja Bei very soon ana product zake zinakaribia kuingia mjini. Zitakapofika mjini nitawaiteni tuzungumze. Mimi nipo kwa ajili ya Watanzania, nipo kwa ajili ya kuhudumia jamii. Una changamoto yoyote, tatizo lolote linakukumba, njoo kwa the president Mr. Pimbi, mimi nitatatua tatizo lako. Pesa hizi hapa, minoti hii hapa, namkabidhi kijana. Hizi hapa jamani, mzumu vizuri. Kamata bwana, kamata hizi hapa pesa. Ukapambane, fanya video kali, umeelewa?
Si ndio? Tuko tayari wote? Ndugu waandishi wa habari, poleni kwanza na misukosuko ya safari mpaka mmefika hapa. Lakini leo the president CEO of Pimbi Empire nimewaiteni hapa kwa malengo kadhaa. Huyu bwana mdogo mnayemuona hapa anaitwa Ngajupa, ni mwanamuziki, anaimba singeli, anaimba na Bongo Flava. Nimemjuaje? Kwa mara ya kwanza niliwahi kuona wimbo wake ukiwa YouTube ambao ulikuwa unaitwa Faima. Alimwimbia mwanamama wa Next Level Music Vivan Boy, misezi wake alimwimbia. Baada ya hapo akatoa wimbo ambao unahusiana na Simba Day, na ana wimbo ambao alimshirikisha pia Tundamani. Kwa kweli nilitokewa sana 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 kuvutiwa na kipaji chake sana, na mimi kama ninavyosemaga siku zote, mimi ni muumini wa talent. Ukiona napiga kelele sehemu, ujue kuna talent. Kwa hiyo nilitokewa sana kuvutiwa na Ngajupa. Ni mwanamuziki mzuri, upcoming, nidhamu ya hali ya juu. Lakini kilichonivutia zaidi ni juhudi na jitihada zake, kwa sababu msanii anaweza kaa na kipaji lakini jitihada kwake zikaa ni sifuri, sasa sana bure. Kwa hiyo nimevutiwa sana na kidogo namuona anashabiana na Next Level Music, ustaarabu, mwelewa, ukimwambia kitu anakusikiliza. Kwa hiyo na Watanzania wengine mlioko majumbani, naombeni mumpokee Ngajupa. Ni mwanamuziki mzuri, ana heshima, ana adabu. Lakini wakati nazungumza naye kwa mara ya kwanza, aliniambia, Pimbi, nina changamoto. Nikamwambia, niambie ni changamoto zipi zinazokukabili ili mimi niweze kuziangalia namna gani hizo changamoto navyoweza kuzimaliza. Akaniambia video, akaniambia studio, akaniambia nyumba, akaniambia vitu kibao. Nikamwambia mimi right here, the president CEO of Pimbi Empire, na kufanyia kufuru. Mimi sio wale wakina Hechimama walioenda kusaini cheki sijui za milioni 20 alafu zikaa fake. Hapa Pimbi hakuna kuongopa. Ukifanya kazi na Mr. Pimbi hakuna kuongopa. Mimi sio wale waliochukua marenji fake. Ukifanya kazi na Pimbi hakuna kuongopa. Tunafanya vitu reality. Tunafanya vitu ambavyo vinaonekana. Kupunguza midomo. Kuna watu wanaongea sana maneno mengi sana juu ya Pimbi na wakata kilimilimi. Unaja Msogezee mzigo mjue kama Mr. Pimbi mimi sibahatishi. Huu mzigo namkabidhi kijana Kajupa na kukabidhi huu mzigo. Hii ni kwa niaba ya production, yani video, audio, mavazi yako. Na hizi ni pesa ambazo zingine tukizibeba tutakabwa. Manake to be honest, nampa milioni 15. Mimi nampa milioni 15. Milioni 15 hii nayompa ni kwa ajili ya kwenda kufanya video, kwenda kufanya audio, na likifika swala la mavazi, sawa, njoo tena kwangu. Njoo tena wapi? Njoo tena kwangu, nitakuvisha mavazi ya video na kila kitu. Ukiwa na show, ukiwa na kila kitu, njoo right here to the president. Watu wanaweza kujiuliza, hii jeuri Pimbi anaitoa wapi ya minoti yote kama hii? Ah, mwambieni huyo mlasigala poli mioshi wenu kama ana hela aonyeshe. Ukizungumza hela waonyeshe watu una pesa. Waonyeshe watu fedha unazo, faranga makuta. Hizi hapa. Na zingine nimeacha kwenye gari pale, naogopa kukabwa. Maana unaweza ukaziweka hapa watu wakaona fursa. Kama nilikabwa huko nafanya interview, watu watakosa kunikaba hapa nikiwa na milioni 15. Kwa huu ni mfano. Nimekuja kuwaonyesheni nyinyi mfahamu kwamba siongei na sibabaishi. Fedha hizi hapa mnaziona, na mkabidhi bwana mdogo mbele yenu achukue. Yaani akitoka hapa gari atakalopanda nisitaki mimi nipande. Panda gari lako, ukifika nyumbani moja kwa moja ziweki, tunza. Umeelewa bwana mdogo? Ngajupa, anaitwa Ngajupa, ni upcoming artist. Mimi nimependa talenti yake. Na kwa sababu kwa kupitia talenti yake niliyoipenda, naamua kumsapoti afike mbele na asogee mbele. Ngajupa, fedha hizo hapo. Zingine ni masuala ya cheki, nitakupatia cheki. Hizi zimekuja kama watu wajue kwamba Mr. Pimbi habahatishi, pesa zipo. Watu wanaweza kusema Pimbi jeuria anaitoa wapi noti kama hizi? Mimi nimezungukwa na Halfani Vunja Bei. Halfani Vunja Bei amenizunguka, yuko mgongoni kwa Mr. Pimbi. Ananiambia Mr. Pimbi, changamoto yoyote, kitu chochote unachokitaka njoo. Nipo mimi Halfani Vunja Bei, Mtanzania wa kwanza ambaye anauza mbao high class, anauza mbao Afrika nzima. Yaani hauzi Tanzania, anauza mbao Afrika nzima. Na kuna project inakuja ya Halfani Vunja Bei. Huyo hatari. Achana na Vunja Bei wengine. Huyo hatari. Nikisema Halfani Vunja Bei, huyo ni hatari. Nitawaalika waandishi wa habari, maana tuna project kubwa na Halfani Vunja Bei. So ile project itakapofikia nitawaalika. Nadhani hii meza haitatosha kuzibeba hizo pesa. Kwa hiyo kaeni mkao kula. Kijana, waambie watulie huko, unapokea mamilioni. Weka silence kabisa. Weka silence, unapokea mamilioni. Naomba nizikabidhi pesa kwake, na baada ya kukabidhi yuko na huyu ni meneja wake ambaye anafanya naye kazi. Kwa hiyo nimemwita na yeye meneja, naye nikabidhi pesa mbele ya meneja, mbele ya msanii, ili isije ikatokea sintofahamu kwamba pesa alizokabidhi Mr. Pimbi ziko wapi. Anishinda kubeba makuta. Hela hizi. Hela hizi. Mtaonekana kweli hizi hela hazinifuniki. Usilie kijana. Mimi nimezungukwa na watu. Halfani Vunja Bei ananiambia Mr. Pimbi, chochote utakachokihitaji mimi nipo pamoja na wewe. Na tuna project na Halfani Vunja Bei very soon ana product zake zinakaribia kuingia mjini. Zitakapofika mjini nitawaiteni tuzungumze. Mimi nipo kwa ajili ya Watanzania, nipo kwa ajili ya kuhudumia jamii.
Una changamoto yoyote, tatizo lolote linakukumba, njoo kwa the president Mr. Pimbi, mimi nitatatua tatizo lako. Pesa hizi hapa, minoti hii hapa, namkabidhi kijana. Hizi hapa jamani, mzumu vizuri. Kamata bwana, kamata hizi hapa pesa. Ukapambane, fanya video kali, umenelewa?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.